Bingwa, lakini zawadi pia kutoka Young Africans. Unapokeaje tukio hilo kwa ujumla?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu pamoja na viongozi wa Yanga. Kwa kweli nimefurahi. Nimefurahi sana kwa kupewa zawadi, japo ni kidogo, naamini mambo mengine mazuri yatafuata mbele.
Wamekwambia wanakuchukua kukupeleka kwenye timu yao kwa njia ya timu ya vijana. Kwanza ulikuwa unawaza ama ulikuwa na hamu kwamba angalau ukacheze?
Bwana yule mfungaji bora yuko wapi? Kocha yupo?
Ndio, nilikuwa nawaza na Mungu ambariki na napenda na nasema kwamba yani namshukuru na aendelee kunisimamia hivi hivi mpaka siku ambayo kweli ndaenda kwenye hiyo timu ya vijana Yanga, na naamini kabisa kwa uwezo wangu nitafanya mambo makubwa.
Oa, kocha yuko wapi yule? Hebu wachezaji mliovaa jezi njooni, njooni. Wachezaji mliovaa jezi.
Wapo wachezaji vijana ambao wamefanikiwa
Wachezaji, njeni kwa hivi, njeni wote.
wapo wengine ambao wamefanikiwa, mwingine kama mtu atoe barua na mengine. Unapoona wachezaji wale na wewe unapata nafasi kama hiyo, kipi kinakujia akilini mwako?
Napata nguvu ya kupambana. Napata nguvu ya kupambana. Hivyo.
Wewe ni mzaliwa hapa hapa Mbeya au unatokea wapi?
Hapana, ni mzaliwa wa Ruvuma.
Wewe umekuja kwa ajili ya Bonanza.
Hapana, nipo nasoma hapo chuo hapo Sauti.
Mpaka wote.
Tumesikia tu umetamkwa kama Wile, pengine labda majina yako kamili ni nani, na tungependa kufahamu Wile, wewe safari yako ya mpira imeanzia hapa tu mara baada ya kusikia Bonanza, mtoto kiume yote anajua mpira, ama pengine kitu ambacho unakipenda toka kwa muda gani kwako?
Sasa tunashangilia sawa? Huyu kaka
Kwa majina mimi naitwa William Geoffrey Ngindo, na kwenye swala zima la mpira nachezaga kawaida, lakini ligi tu za mtaani
Mfungaji bora.
wewe ndio mfungaji bora.
hivi, lakini nasema kwamba kipaji changu kilianza kutambulika kwenye masuala mazima ya elimu toka nimeanza shule ya msingi, sekondari mpaka nafikia chuo.
Yeah. Laki yako iko wapi? Ni aje, ni aje, ni aje. Sasa unalitikisa kidogo tunashangilia sawa? Hey.
Kuna watu walikuwa wanaenda.
Oyo! Yeah.
Chuoni kwako ni kuwa ni sehemu ya siku moja utoboe katika mpira ama ukuwaza ama ulikuwa unajua kabisa kama itakuwa
Namna hiyo, namna hiyo, mpira umemalizika katika uwanja wa Mwenge na hawa ndio mabingwa Yanga Combine FC ndio wamechukua ubingwa, na hivi ndivyo tunavyohitimisha hapa kwa furaha kabisa. Niongee na mchezaji mmoja, unajisikiaje baada ya ubingwa?
mashabiki wa Young Africans?
Kiukweli najisikia vizuri sana na furaha.
Kweli wewe ni mmoja wao hapo?
Yani yeah, kweli na ni
Na wewe ndio mfungaji bora pia, umefurahi
Ndio.
mfungaji bora, nimefurahi sana.
sana? Ehe,
Yanga damu damu toka kitambo.
Sana kabisa.
tutarajie nini baadaye? Unafikiri hii ni chachu ya kuibua vipaji kwa vijana?
Striker peke yake ama tumeona ni mshambuliaji ambaye Alex Ngai alisifia pale.
Sahihi kabisa. Kama naona ndugu yetu pale yule ashapata fursa ya kwenda huko, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu ili afanye vizuri.
Ni hapo tu ama kuna kwingine ambapo unajiona uko bora zaidi ya hapo?
Ambapo
Asante sana kaka.
Sawa.
nacheza hata winga
Wewe! Yeah!
Mchezaji gani ambao unamkubali katika nafasi ya ushambuliaji?
Clement Mzize.
Mzize. Kwa nini Mzize? Kwa sababu mzao ama kwa sababu gani?
Ndio, asante.
Kwa sababu gani Mzize?
Na kwa sababu napenda ambavyo anacheza. Kwa sababu napenda ambavyo anacheza na ni mtu ambaye toka yake inani-inspire sana kwenye masuala zima ya mpira. Kwa hiyo nikisema nitaje ikoni yangu kwenye mpira nitamtaja Clement Mzize.
Namba 10 kuna Chama, kuna Pacome. Ipi ambayo kuna Azizi? Yupi ambaye unamkubali?
Chama.
Chama.
Ndio.
Shukrani.
Asante.
Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.